Ya, kikubwa nicha nikasema kwamba na mimi ninagombea nafasi ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na hii imetokana na kwamba nimeangalia nikaona kwamba nina vigezo ambavyo vinaweza vikanipa nafasi hii. Cha kwanza kikubwa ni ule uongozi wangu ambao nilifanya kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Na pili, nimewahi kuwa kiongozi wa juu kabisa wa timu ya Mtibwa Sugar, na pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha wilaya Mvomero kwa miaka miwili huko Morogoro, na pia nimekuwepo katika kamati mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kamati ya kusaidia Lipuli Ishinde ambayo sasa hivi imeingia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na pia nimekuwa katika kamati ya kusaidia timu ya Njombe Mji ambayo sasa hivi yenyewe imeingia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Nimekuwa katika pia kamati ya kutengeneza katiba za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa ajili ya wanachama wetu, na pia nimekuwa katika kamati ya masoko ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo uzoefu wangu ndio umenipa mimi hari ya kusema kwamba sasa nikagombee. Kwa hiyo basi nikaona kwamba ninastahili kugombea, na ndio maana nikasema kwamba Fredrick Mwakalebela atakuwa ni chaguo sahihi kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini ili kufanikisha adhma ya nafasi hii, kuna mambo yangu makubwa ambayo nimepanga kuweza kuyatekeleza ili kuhakikisha kwamba shirikisho la mpira wa miguu linasonga mbele. La kwanza kubwa kabisa ni kwamba huwezi kuendesha mpira usipokuwa na utawala bora. Utawala bora ni pale ambapo utaona kwamba sheria, kanuni, katiba na taratibu zinafuatwa, mapato na matumizi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yanakuwa yako wazi, udhibiti wa mapato, kuhakikisha kwamba zile kamati zinakuwa ziko huru, mikutano yote ya kikatiba inatekelezeka na heshima ya mpira ndio inapokuwa iko pale. Kwa hiyo utakuta kwamba hapa katikati tumeona haya mambo mengi yamekuwa yako chini, lakini nasema kwamba iwapo kama nitakuwa nimepata ridhaa basi nitasimamia haya yaweze kutekelezeka. Lakini la pili ni kwenye timu zetu za taifa. Hapa namaanisha timu ya wanawake, timu ya vijana na timu ya senior national team kwa maana ya wakubwa. Hapa utakuta kuna changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi kama Watanzania. Hapa nyuma, siku za nyuma tulikuwa timu yetu zinafanya vizuri. Kama utakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa kama katibu mkuu, tuliwahi kuingia kwenye fainali za CHAN kwa timu yetu ya wakubwa, tukaingia kwenye fainali na kuchukua ubingwa wa kombe la Copa Coca-Cola lililofanyika Brazil, na pia tukaweza kuingia katika African Cup of Nations kwa upande wa timu yetu ya wanawake kwa maana ya Twiga Stars. Kitu ambacho hapa katikati tumeshindwa kuingia kwenye fainali zozote. Kwa naona kwamba kuna haja ya mimi kurudi na kuwa rais wa shirikisho ili niweze kuweka mbinu mbadala za kwanza watu kuweza kuipenda timu yao ya taifa, na pili kuwa na makocha wenye uwezo wa kuweza kufundisha timu na vigezo vinavyostahili, na tatu kuwa na mpango mkakati mzuri wa kuweza kuziboresha timu zetu za taifa. Lakini sambamba na hilo itakwendana pia na kuwa na programu nzuri ya vijana kuweza kuzalisha watoto wazuri, kwa maana kwamba pale academy ya TFF itafufuliwa ili kuweza tukatrain, na pia kuweka makocha kwa maana ya technical directors watakao kuwa katika mikoa yote ya Tanzania bara ili kuweza kuzalisha watoto. Lakini kitu kingine ambacho nitakifanyia kazi hapo nitapata ridhaa hii ni swala zima la bodi ya ligi. Kama unavyojua, wakati tunaanzisha bodi ya ligi, sisi tukiwa kama ndio waasisi, tulikuwa na lengo letu kwamba baada ya muda bodi ya ligi ile tutaiacha iwe independent iweze kujitegemea. Lakini naona bado shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bado liko limeishikilia bodi ya ligi, na hivyo ufanisi kwenye shirikisho unapungua na ufanisi kwenye bodi ya ligi unapungua. Kwa hiyo hapo kama nitapata ridhaa moja kwa moja kwamba bodi ya ligi itakuwa iko independent, itakuwa iko peke yake ikifanya shughuli zake za kuhakikisha kwamba ligi daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu zinaendeshwa vizuri na kwa ufanisi, wakati TFF tutakuwa tunajikita zaidi kwenye masuala ya kimaendeleo. Kwa maendeleo namaanisha kwamba kuzisaidia timu zetu za taifa ya wanawake, vijana pamoja na senior national team, na pia kuweza kusaidia timu za timu zetu ambazo zinakuwa zinatukisha katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa Afrika na pia kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo utakuta kwamba tutakuwa tuna ufanisi mzuri wa kuzalisha vipaji na kuwa na maendeleo makubwa ya mpira, na wenzetu wa bodi ya ligi watakuwa wako busy kuhakikisha kwamba ratiba na taratibu zingine zote zinakuwa zinafuatwa. Ukiangalia kwa swala lingine ambalo nitalipa nafasi kubwa hapa kama nitakuwa nimepata ridhaa hii ni swala zima la wanachama, kwa maana wanachama wa TFF. Hapa namaanisha kwamba vyama vyetu vya mikoani na pia vyama vyetu shiriki kama chama cha soka la wanawake, chama cha madaktari tiba, chama cha makocha, chama cha waamuzi. Hawa wote watapata training za kutosha ndani na nje ya nchi, watapewa ruzuku, watapewa na vitendea kazi ili waweze kuwa na uongozi ulio mzuri wa kuweza kusaidia soka la Tanzania liweze likasonga mbele. Lakini katika ajenda yangu nyingine ambayo ni wapo kama nitakuwa nimepata ridhaa ya kuingia madarakani, ni swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba tunaviboresha vilabu vyetu ili mpira uwe ni wa kibiashara na pia mpira uweze kuwa ni ajira. Haya yote yatatengenezana na jinsi gani ambapo sisi wenyewe tutakuwa tumejipanga jinsi ya kutengeneza kitu ambacho nina uzoefu wa kimataifa, kwa sababu nina vyeti vya FIFA, vyeti vya CAF vya jinsi gani ya kufanya mpira ukawa commercial. Kwa hiyo nikipata ridhaa hilo litatekelezeka. Na lingine ni swala zima la secretariat.
Ninavyozungumza secretariat, hawa ni watendaji wa kila siku wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Iwapo kama nitapata ridhaa, basi nitahakikisha kwamba na secretariat ambayo ni nzuri, yenye uweledi, yenye wafanyakazi ambao wako tayari kukabiliana na changamoto za dunia na changamoto ambazo zinatakiwa na watu wa mpira. Kwa nafasi za kazi zitatangazwa ili watu waweze waka-apply na kupata watendaji ambao wataweza kulitendea haki shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na watapatiwa elimu, watapatiwa vifaa na vitendea kazi ambavyo vinaweza vikawasaidia. Swala lingine ndugu zangu ambalo nikiwapo kama nitapata ridhaa ya Watanzania kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni swala la miundombinu. Hapa namaanisha viwanja. Katika viwanja kuna mambo mawili yatafanyiwa kazi. La kwanza ni viwanja ambavyo vipo karibia nchi nzima, lakini vimebakia kuwa ni majengo, lakini pichi zote ziko si nzuri. Kwa sababu wamiliki wa viwanja hivi tunawafahamu, tutazungumza nao kuona kwamba ni jinsi gani ya kuweza kupata sponsors watakao tuweza kutusaidia kuweka matanki ya maji na kumwagilia na kuweza kuwalipa wafanyakazi. Hali kadhalika tutajitahidi katika kila kanda kuwa na at least kiwanja kimoja kizuri ambacho kitakuwa kinachukua capacity ya watu wasiopungua 10,000. Hii itatusaidia kuwa na viwanja bora katika kila maeneo na vijana wetu wakacheza mpira na tukazalisha wachezaji wengi ambao watasaidia kwamba football development ikaendelea kukua katika Tanzania. Na la mwisho ambao nitalifanya iwapo kama nitakuwa nimepata ridhaa ya Watanzania ni swala zima la kitega uchumi. TFF imekuwa ni ombaomba ikitegemea misaada kutoka FIFA, kutoka CAF na kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje ya nchi na pia kutoka kwenye gate collection. Lakini kama utakumbuka mwaka 2015, 2005, 2010 ndio katibu mkuu tulikuwa tumeshaanza mchakato wa kujenga jengo kubwa pale Karume ambalo litakuwa kitega uchumi ambacho kinaweza kutusaidia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo nikifika ofisini, jambo la kwanza itakuwa ni kuangalia kwa nini wenzetu walishindwa kuweza kutekeleza hilo. Lakini nitalianzia kwa kupata taasisi ambazo zipo za kuweza kushirikiana nao, kuingia nao ubia ili kuweza kujenga jengo kubwa na la kisasa la kitega uchumi ambazo pesa hizo zitakazokuwa zinapatikana sasa ndio zitasaidia kwenda kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu, zitakusaidia kutoa ruzuku kwa wanachama wetu, zitasaidia pia kuweza kusaidia kwenye secretariat na pia kusaidia mpira. Na hilo litatekelezeka kwa sababu ni vitu ambavyo vipo, vinahitaji tu rais makini aweze kuyafanyia hayo. Na naamini kwamba rais makini ambaye anaweza katufikisha hapo si mwingine bali ni Fredrick Mwakalebela ambaye ndo ni mimi ambaye nagombea nafasi ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kitu cha kwanza ambacho nitafanya nacho kazi kwanza ni kuunda kamati zile za TFF ambazo zenye watu wenye uweledi. Na maanisha kwa mfano kamati ya rufaa, kamati ya hadhi ya wachezaji, sheria na hadhi ya wachezaji, kamati ya masoko, kamati ya uchaguzi, kamati ya soka la vijana, kamati ya soka la wanawake na kadhalika. Hizi kamati zitakuwa zina full independent, kwa maana kwamba zitakuwa ziko free kuweza kutoa maamuzi pasipo kuingiliwa. Na nitachagua wale watu ambao wanaona kabisa kwamba wanafiti katika hizo kamati, wana elimu ya kutosha, wana uwezo wa kuweza kupambanua mambo na kutoa maamuzi ambayo ya kufuata kanuni, katiba na taratibu, kitu ambacho kitaleta heshima kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Hicho ndio cha kwanza kikubwa nitakachokifanya mara tu nitakapokuwa nimepewa madaraka ya kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Asante. Labda ni kuomba kura. Labda la mwisho ni kusema kwanza ni kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF kwa jinsi ambavyo wamekuwa wako mstari wa mbele kuweza kunisikiliza katika kumwaga sera zangu. Hivyo basi ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwaomba wasifanye makosa, bali moja kwa moja waweze kunipigia kura na kunipa nafasi ya kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Asanteni sana.